Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ya ayyuhal ikhwatul kiramul ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihil karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wapenzi waumini, muhadhara wetu wa leo ni mfululizo wa nikati ambazo tulianza kuzizungumza kwenye khutba yetu ya Ijumaa, tukisema qawaidu taamul ma'a shadaid, zile kaida na misingi ambayo tungeweza kuitumia kupambana na hali ambazo twaziona ni ngumu. Kama tulivyotanguliza ni kwamba leo tumesahau katika maisha haya kwamba sisi ni wanadamu na lengo kuu la kuletwa katika ulimwengu huu sisi kinachotakikana ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Takuta Allah tabaraka wa taala hata pale tunapofikia kukosea anatusamehe kwa lengo ili tupate kuregesha shukurani. Thumma afauna ankum min ba'di dhalik la'allakum tashkurun. Alafu tukawasamehe baada ya makosa hayo na kuasi huko, ili lengo la kusamehewa ni upate kutambua wema wa Allah tabaraka wa taala ili uweze kumshukuru Allah. Angetaka watu wanapokosea angewachukulia hatua hapo hapo. Lau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Lau Allah tabarak wa taala angewapatiliza watu kwa makosa yao, hakuna angebaki katika ardhi hii, mgongo wa ardhi, kwa sababu twakosea mchana na jioni, usiku na mchana, asubuhi na jioni. Lakini Allah atupa fursa akatusamehe, lengo tukumbuke wema wa Allah ili tumshukuru, la'allakum tashkurun. Allah akalifanya jambo la shukurani ndiyo faida ya kazi kubwa tunayoifanya hapa ulimwenguni. Kazi kubwa ni kazi ya kumwabudu Allah tabarak wa taala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah tabarak wa taala, lakini lengo la kuabudu ili tumuogope Allah tabarak wa taala. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na lengo la ibada ni pale sisi tutakapopata ucha Mungu. Tumwabudu Allah ili tuwe wacha Mungu. Twajipendekeza kwa Allah kwa kumfanyia taa, na vile vile twajipendekeza kwa Allah kwa kukimbia maasiya. Lakini kwa nini Allah akatuambia tuabudu ili tumuogope? Tukimwogopa Allah tutafanya nini? Tutapata nini? Wattaqullaha la'allakum tashkurun, muogopeni Allah ili mupate kumshukuru Allah tabaraka. Kwa hivyo kumbe lengo kubwa la ulimwengu huu mu'min ni kusimama na shukurani kwa Allah, akaweza kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa kule kuzikubali al-i'tiraf ni'amillahi tabaraka wa taala wathanau ala Allah, kuzikubali zile neema za Allah zilizo nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau mtazihisabu zile neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake. Allah anawamiminia neema nyingi sana. Wa asbagha alaykum niyamahu dhahiratan wa batina, Allah sema na anawamiminia neema zake, nyingine ziko wazi mnaziona, kuna neema nyingine hata hamuzioni. Kuna neema wewe hujui kama neema, na ni neema unayoitumia kila mara kwa hali zote, ukiwa watembea, ukiwa umekaa, ukiwa umelala, ukiamka waitumia. Lakini lao tutaulizana, ni wangapi husema alhamdulillah kwa neema hii? Neema ya hewa, tunatumia oksijeni, au sio? Hii oksijeni ni neema inayotumika muda wote, au si kweli? Lakini nani ameshusha pumzi akasema alhamdulillah, akajua, au akapandisha pumzi akasema alhamdulillah, akatambua kwamba mimi nimetumia neema ya Allah hapa, nastahiki nimshukuru, alhamdulillah. Labda sisi neema tunaiona ni ya tonge peke yake, si ndio? Piga ubwabwa wako mpaka ukapiga honi lile la shibe, si ndio? Oh, alhamdulillah, ndio ukajua wewe umepata nini hapo. Lakini kuna neema nyingine zinazokariri katika maisha yako. Unakula labda awamu mbili au tatu, lakini hewa unaitumia masaa 24. Ndani dakika 1440 zote unatumia neema yake. Wanavyoni watuambia mwanadamu kwa siku atumia lita 700 za oksijeni. Wewe unakula tonge ngapi? Naweza kula zaidi ya robo kilo ya wali, lakini hewa unatumia lita 700. Tungeambiwa tununue hizi, angeishi nani? Na ungeambiwa ununue wewe mwanafunzi kalamu ya kushinda kununua, ungeweza kununua oksijeni wewe? Lakini nani anaitambua kwamba hii ni neema? Sasa ndiyo Allah tabaraka wa taala kwa neema nyingi tulizo nazo ambazo hatuwezi kuzifikia idadi yake, katuleta ulimwenguni na katuneemesha. Moja tu analotaka, angalau tumshukuru. Tumshukuru bilisan, kwa ndimi zetu kusema alhamdulillah. Na pamoja na kuwa washukuru kwa neema nyingi kwa neno hili fupi, lakini pia na hilo neno ukilisema na kulipa. Kule kushukuru pia ni neema nyingine Allah. Kule unaposema alhamdulillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema alhamdulillah tamlaul mizan. Kusema neno hili mara moja tu alhamdulillah linajaza mizani yako. Subhanallah walhamdulillah tamla'u ma baina samai wal ardh. Wewe umefanyiwa wema, unastahili ushukuru kwa wema, na kule kushukuru pia Allah anakuongezea neema. Angalia Allah anavyotupenda katika maisha yetu. Sasa hii shukurani ndilo lengo la mwanadamu.
Lakini katika moja jambo ambalo mwanadamu amelisahau leo ni kumshukuru Allah tabarak wa taala. Na unapoiweka shukurani nyuma, ushamtii Iblis, kwa sababu Iblis vita vyake vikubwa, challenge yake, atahaddi baina shaitani wa rabbihi ni nukrani shukr. Iblisi challenge yake ni watu wasimshukuru Allah. Juhudi zote za Iblisi duniani ni watu wasimshukuru Allah. La atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Iblisi asema nitatumia kila mbinu, mbinu zote. Nitakuja kwa upande wa kulia nimshawishi mwanadamu, nije kwa upande wa kushoto, nije nyuma, mbele. Malengo kutowapata wengi ni wenye kushukuru. Kwa hivyo unaposahau kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa maneno yako, kwa kuridhika na moyo wako, kwa utendaji wa kuitumia ile neema, wewe tayari umekuwa mtiifu kwa nani? Kwa Iblis. Kwa sababu kazi ya Iblisi ni kuwafanya watu wasimshukuru Allah, na ndio Allah akasema wa qalilun min ibadi ashakur, ni wachache katika waja wangu watakaofanya nini? Wenye kushukuru. Sasa hili ni la msingi katika maisha yako. Haya matatizo tunayoyaona ulimwenguni yakakaa usoni mwetu, si matatizo hivyo, lakini Iblisi ndo huyaleta ili lengo lake lifanikishe. Iblisi hataki uende pazuri. Nilikuwa na muhadhara wa kina mama, nimewaambia hakuna Iblisi siku anamtakia muumini aende janna, hataki kabisa. Kwa hivyo atumia kila mbinu, kwa sababu asema fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, mimi nitakuwa kizingiti, nitakuwa barrier, hakuna atakayefikia barabara yako ya sawa. Ndiyo kazi ya Iblisi. Kaomba apewe muda maalum wa kudumu kwa ajili ya hiyo tu, wewe usiende janna. Nikamwambia hakuna siku Iblisi anataka muumini aende peponi. Sasa ndio anakuonyesha kila hali kwamba hali zako ni mbaya, ili ukose kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kawapa mfano, kuna bwana alitoka shamba yuaja mjini kwa haja fulani, katembea na jua hili lilivyokali, mpaka akifika karibu ya mji yuko hoi, amechoka, kichwa kinamuuma, hawezi tena kutembea. Akaona ukuta wa shamba moja zuri, ukuta mzuri, una kivuli kirefu. Akasema nitajipumzisha kwanza, hii ni lunch time, nikifika wenyewe hata hawapo, washafunga maofisi, tasubiri mpaka saa 8:30 9 niingie mjini. Akalala kujieka tu huyo wangorota. Lakini kwa muda mfupi akasikia sauti, ondoka, hatari. Huyu jamaa kashtuka, ruka mbio, kule kuondoka tu ukuta ukaanguka. Amesaidia. Subhanallah, malaika gani huyu aliyekuja kuniokoa? Akiangalia kushoto kwake kuna bwana Iblisi kwa sura ya mwanadamu yuamchekea, akaenda mbio, shukran, shukran, asante sana, umenisaidia. Kama nisaidie nani? Si umeniokoa na nini? Mimi ningekufa ukuta ungenianguka. Akamwambia, tokea lini mimi nimsaidie mwanadamu? Wewe unanijua mimi nani? Sikujui, lakini asante. Mimi ni Iblis. Lakini leo umenisaidia. Akamwambia hapana, wewe ungeangukiwa na ukuta kwa maneno ya mtume wako ungekuwa umekufa shahidi wewe.
Ule ukuta ungekuangukia wewe, ungekufanana shakukosa. Tumeelewa? Sasa wewe ungekwenda ambapo sitaki mimi sitaki uende huko pazuri, ndio nikakushtua uondoke ili urudi tena tupambane, upambane na hali yako. Tumeelewana? Hivi ndivyo alivyo Iblisi katika dunia hii, anakuonyesha huu ulimwengu hauna kheri zote, hauna chochote. Binti moja ameniletea kesi ya mumewe, akanielezea, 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 mwisho anambia sijui chochote kutokana na yeye, chochote kutoka kwake, sijui chochote. Kamuuliza hata jina lake humjui? Tumeelewa? Anaambia hajui chochote cha mumewe, hata jina pia hujui. Mume miaka 7 hujui hata jina lake, lakini amekunja uso, sijui chochote. Muuliza hata jina lake, akacheka mwenyewe. Tumeelewana? Hii ndiyo hali ya Iblisi, anakuonyesha matatizo mpaka unajiona huna fursa. Swala zenyewe hazifai kwa, kumbe hiyo swala ndiyo ingekusaidia kukutatulia nini matatizo, lakini kwako inakuwa huna nafasi hata kumsujudia Mola wako hauna, kwa sababu Iblisi anakuonyesha kwamba inna shaitana yaidukum alfaqr, anakuonyesha ufukara tu, kiasi ulicho nacho unajiona hauna, kiasi ulivyo unajiona sivyo. Sasa ni wajibu kwa waumini walitambue hilo kwamba wao wanaishi, wanaogelea kwenye neema za Allah tabaraka wa taala. Wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina. Kuna neema unaziona na kuna neema nyingine hata huzijui. Kuna neema kadhaa ulizonazo hata hujui, kwa vile ni ya kawaida kila siku unaitumia, wewe hujui kama ni neema. Tumeelewana? Miongoni mwa misingi ambayo inamsaidia mtu kupambana na hizi hali anazoonyeshwa kwamba maisha magumu, maisha hivi, hali imekuwa ngumu, sijui nini nini, mambo kama haya yatakuwa rahisi katika maisha yako kama tulivyozungumza. Nukta ya kwanza, kujielewa kwamba hapo ulimwenguni huko peke yako. Inna ma'iya rabbi sayahdini. Ukishajijua hivyo wewe kwamba mimi nina Allah, hakuna kigumu, kwa sababu ni magumu kwako, lakini kwa Allah ni mepesi kabisa. Mara tano wewe unakumbushwa na mwadhini kuambiwa Allahu Akbar. Ukiwa katika swala yako mara ngapi unasema Allahu Akbar? Hili neno Allahu Akbar ni dhikri ya kwanza katika Uislamu. Dhikri hii baada ya kalima ya la ilaha illallah utaikuta dhikri iliyokuja ni dhikri hii ya takbir, Allahu Akbar. Swala yako kila unachofanya katika nguzo za swala unatanguliza neno Allahu Akbar. Nini maana Allahu Akbar? Imekuja bisighati at-tafdhil, akbar, Allah ni mkubwa zaidi. Sasa hili neno Allahu Akbar yatosha kumaliza matatizo yako, kwa sababu tatizo lilivyo kubwa, Allahu Akbar. Tuko pamoja? Chochote unachokiona kitakuwaje? Hapana, kitakuwa kwa sababu Allahu Akbar. Chukua fikra hii leo kwamba wewe hii swala yako tu inakusaidia kuona hakuna tatizo katika dunia. Kila tatizo linavyokuja, mimi nina Allah ambaye ni mkubwa zaidi wa matatizo nilionayo, kwa hivyo hakuna litakaloniumiza mimi katika maisha.
Ukishakuwa na imani hii, tayari matatizo yako yashakuwa dhaifu sana, yashakuwa duni sana, kwa sababu una mtu unajua unayo sehemu ya kuegemea, unaye wa kumshtakia matatizo yako. Wewe utakapodhulumiwa na mtu, bila shaka ukitaka kupambana na dhuluma ile, njia moja utakwenda kwa mtu ambaye ana cheo zaidi ya yule aliyefanya nini, alikudhulumu. Labda kijana akakukosea, utakwenda kwa babake, kwa sababu baba yuko juu ya yule kijana, una hakika anaweza kuikomesha ile dhuluma. Utaenda serikalini, kwa sababu serikali iko juu ya raia, unaamini kwamba serikali inaweza kuikomesha ile dhulma. Sasa dunia hii yote yanayokujia, unastahiki ukumbuke kwamba wewe una Allah. Na ukishakuwa na imani hii kwamba inna ma'iya rabbi sayahdin, basi ndiyo pale unapokuwa na nguvu ya kusubiria lile tatizo, kwa sababu wewe unasubiri majibu kwa Allah tabarak wa taala. Unajua wakati wote nitajibiwa. Unamuomba Allah tabarak wa taala kwa tatizo, na unajua kwamba qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitawajibu. Hili ni suluhisho la kwanza, kwamba katika maisha haya amini una Allah na mambo yako yote, wa ufawidhu amri ila Allah, umkabidhi Allah tabaraka wa taala mambo yako kwa kumlilia. Mmoja katika walokuwa raisu kulati Masri huko zamani alitoa kisa hiki akasema, yule kadhi, kiongozi wa makadhi wa Misri wa zamani, asema siku moja niliondoka ofisi yangu kuu nikatembelea, kaamua kutembea ofisi zangu zilioko kwenye vijiji. Safari ile ya gari letu, wasema tukafika mahali gari ikakataa. Walipoangalia gari ikawa inachemsha, ikabidi sasa wamefungua bonnet, dereva akasema hii gari inahitaji maji. Huyu mwanachuoni akasema, dereva, wacha mimi nitafute maji, wewe shughulika na mambo mengine, rekebisha, mimi nitaingia. Kuingia ingia ndani, akaona nyumba za vijijini huko. Alipofika karibu kwenye ile nyumba, akamsikia mwanamke yualia, asema, ya Rab, mume huyu niliyempata ananidhalilisha, amenileta huku mashamba na kunitesa, kunipiga, hanipi ruhusa ya kwenda kwetu, sina wa kumshtakia ila na kushtakia wewe. Natamani ningempeleka kwa kadhi mkuu, lakini vipi nitamfikia kadhi? Na wakati gani kadhi ataweza kusikia kilio changu na kuwakilisha wewe Allah? Mateso ninayoyapata kwa mume wangu, wewe ndio utayatolea njia. Kadhi yuko wapi? Yuko mlangoni, asikia. Angalia Allah mpango wake kwa kilio chake huku kumshtakia Allah. Kadhi Allah amempangia mipango kwamba aondoke ofisini atembelee vijijini. Vijiji wapita enda kwenye mji, gari la haribika, lahitaji maji, inabidi kadhi mtu mkubwa na dereva angemwachia, lakini yote ni mipango ya Allah. Akamtoa kadhi huyu mpaka kwenye nyumba, kabla hajabisha kuomba maji, asikia mashtaka ya yule yule kadhi. Akamwambia, Allah ameitika, mimi ndiye kadhi huyo ambaye unasema huwezi kumfikia, nimekufikia na kesi yako nimeisikia. Kwa uwezo wa nani? Allah tabaraka wa taala.
Mumin anapokuwa na imani yuko na Allah tabaraka wa taala, basi atatengeneza mambo mengi anayoyaona yanaharibika, kwa sababu mtengenezaji ni Allah, anayefanya mambo si wewe. Wama ramaita idh ramait walakinna Allaha rama, ni Allah tabaraka wa taala. Imani hii ya kuwa mimi niko na Allah, siko peke yangu, ni sababu moja ya kuyaondosha matatizo ambayo unayaona ni magumu, kwa sababu umepata sehemu ya kuyaelekeza. Lakini pia la pili tukasema ni hikma kuamini kwamba analokuletea Allah tabarak wa taala ni kwa hikma yake Allah tabarak wa taala. Hayangekufika yaliyokufika ila yako kwenye ujuzi wake Allah tabarak wa taala, na kila litakalokuja kwako katika maisha yako basi Allah anajua kwa nini limekufika wewe. Waweza ukafikwa na jambo kwa kuwa wewe ni mwanadamu hujui ghaibu, ukaona hili ni tatizo kubwa, lakini kumbe kule lile jambo kukufikia ndiyo kheri kubwa inaweza. Kwa hivyo lazima ujue kwamba wayaktubu Allahu khairan anta tajhaluhu wa dhahirul amri hirmanun min al-naimi. Wasema unaweza Allah tabarak wa taala anakuandikia jambo ambalo wewe huwezi kulijua, bali juu yake waliona dhahiri yake kwamba Allah amenikatiza neema hapa. Lakini walau alimta murada Allahi min iwadhin laqulta hamdan ilahi wasi'al karami. Lau ungejua lengo la Allah kukufikishia lile unaloliona ni dhara limekuepusha na neema, ungemshukuru Allah tabaraka wa taala, ukasema nakushukuru wewe Mola wangu ambao ukarimu wako ni mpana zaidi. Kwa hivyo fasallimil amra lirrahmani walla bihi, kinachotakikana salimisha amri, jambo lako lisalimishe kwa Allah na uridhike kwa lile alilokuhukumia Allah. Huwa albasir, yeye Allah ndiye muoni anayekuona kwa yote anayokufikia. Waqala al-abdu min al-alami, pamoja kwamba huwa albasiru bihali al-abdi min al-alami, pamoja kwamba wewe hujui, lakini Allah anaona ile hali ya maumivu yanayokujia, Allahu tabarak wa taala anaiona. Kwa hivyo usibabaike ukasema kuna kisa wapi kimenijia mimi, nimewahi kukizungumza mahali. Kijana mmoja anijia anambia, na vijana wana ujasiri. Katika watu wenye ujasiri ni vijana, ndio utaona khitabu nyingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema na vijana. Kijana aweza kukataa amri ya neema, amri ya kheri kwa sababu ya ujasiri wa damu ya vijana. Mwangalie mtoto wa Nuh aokolewa na babake, na yeye asema nini? Saawi ila jabalin yasimuni min alma. Mzee achana na mimi buda, tapanda juu ya mlima kule, maji gani yatanifikia? Amwambia la asima alyawma min amri llah, mwanangu, leo hakuna chenye kumwokoa mtu, kumnusuru mtu kutokana na amri ya Allah. Wachana na hawa makafiri, njoo usalimike. Lakini ujana usipopata yani imani inakuwa ni hatari. Sasa kijana mmoja aliniambia, Shekhe, mimi nauliza swali bwana, mimi kuanzia niinukie matatizo juu ya matatizo. Anipigia mfano, ndio siku ya kwanza kulisikia neno. Asema mimi matatizo yangu kaa kitunguu. Kitunguu ukiondosha ganda hili latoka.
Mimi sijamalizana na haya mengine haya. Sijamaliza. Shekhe, hebu niambie bwana, vipi hali hii mimi bwana? Nikamwambia ni mtihani wa Allah. Basi mtihani si huwa na hafla mwisho? Hakuna hata hafla mtihani huu jamani. Ehe, asa leo acha nikupe ya leo. Mimi nina kigari changu, mimi ni taxi driver. Hivi kimeharibika, kiko pale kwa fundi. Ile spare ninayoitaka ni ghali, sina hela. Kuanzia juzi kiko pale. Leo asubuhi amekuja mtu na spare ile ile, spare ya 30,000, aniambia 5,000 tu, sina hata shilingi. Sasa uone haya matatizo mimi, yani hata ile nusra ikija pia yanikataa. Natafuta 30,000 ya Kenya, imekuja spare ile ile 5,000, sina pia. Ambia ni kheri, labda hiyo ni ina shari ndio siipate. Basi shari hizo zanikimbia mimi tu, hakuna wengine. Akaenda zake. Kweli ile spare kuna mwenzake akainunua, lakini jioni yule bwana akaja akafuatwa, ile spare ni ya wizi. Kwa sababu Surati Yusuf yatuambia ukitaka kujua mtu ni mwizi muangalie katika kuuza. Somo katika Surati Yusuf. Fasharahu bi thamanin bakhsin darahima maduda, walimuuza Yusuf kwa thamani duni, vijihela kidogo. Dalili ya mwizi, simu ya 100,000 hajakwambia nipe bwana 10,000, mimi sina 10, basi lete hiyo iko nayo. Ili janki mwizi eh? Haiwezekani ya 100,000 akakuuzia mpaka 5,000. Akwambia basi mzee wachelewesha wewe, lete bwana. Wizi. Tumeelewana? Yule mwenzake alionunua ile spare jioni ndani, asubuhi amenijia yuwacheka, Sheikh, una nini mbona wacheka na misiba yote ya vitunguu hiyo? Maneno yako kweli bwana, ilikuwa shari ile. Kwa nini? Mwenzangu amenunua bwana, kumbe wizi. Hakuna kitu naogopa kama kule mahali mimi. Ningekufa nikienda jela mimi. Lakini dhahiri ya jambo, alipoikosa ile spare alifanya nini? Alalamika kwamba yeye heri hazimtaki. Siku ya pili amekuja na kucheka kwa sababu amejua mwisho kule kutoipata kumbe ndio heri yeye, kwa sababu yeye ndiye angekuwa sahihi. Yuko wapi? Yuko gerezani. Kwa hivyo mumin ni lazima awe na imani hii kwamba linapomkosa jambo halikuwa la kwake, kwa sababu lau lingekuwa la kwako halingekukosa. Makana yusibuk lam yakun liyakhtia, lenye kukufikia haliwezi kufanya nini? Kukukosa, na ambalo lenye kukukosa huwezi kulifikia. Sasa imani hii ya kuamini kwamba kila kinachonijia ni kwa hikma yake Allah tabaraka wa taala, imani hii inasaidia kupunguza matatizo ya kidunia, kwa sababu huku lipata unasema hapa kuna si kheri yangu, labda kuna kheri zaidi. Lakini kama huna imani hiyo, ndio utajiuliza, kwa nini bwana, basi mimi tu, basi hivi hivi, na utakuwa unaongeza msiba kinyume cha kuupunguza. Ndio pale utatoka mara nyingine kwa hali hiyo ukaingie kwa sehemu mbaya. Huna hela, ulazimike wewe kuwa kibaka, mwisho utaishia wapi? Jela au tairi, si ndio? Amini kwamba mimi kule kukosa hela, huu kwangu ndio mfumo bora wa maisha yangu. Mtihani wangu uko kwenye huu umaskini, nipate kusubiri, kwa sababu mitihani ni aina mbili, imma shakira, imma mtu aweze kuwa ni mwenye kushukuru, au sabira, au awe ni mwenye kufanya nini? Kusubiri.
Lakini ukitoamini kwamba haya yalionifikia ni kwa hikma yake Allah tabarak wa taala, anajua na ajua kheri yake, basi utaingia ulazimishe. Ndio pale utaingia kwenye mikopo ya riba, uongeze matatizo, maanake ushatangaza vita na nani? Allah. Kinyume cha kuwa wapunguza tatizo la 100,000, umeongeza matatizo ya 1,000,000 katika maisha yako, kwa sababu sasa mgomvi wako ni Allah tabaraka wa taala. Uingie katika tatizo la ushirikina, uende kwa waganga, wewe huna na kile ulichonacho ufanye nini? Ukimalize, kwa sababu mganga atakavyokusaidia msaada wake, kwanza atasaidika yeye, kwanza atakwambia umlipe. Bwana mmoja ameishiwa mpaka wameamka na mkewe na 2,000. Mke wake amwambia, wewe jifanye tu mtu wa sunna tu, jikaza hapo hapo tu, wewe alusunna tu. Lakini ndio hivyo sasa. Kuna bwana jirani huyo, ukienda mambo yako saa hiyo hiyo anakumalizia. Na wanawake Allah kawapa mwanamke sauti tu aweza kukubadilisha, si ndio? Nguvu yake. Kwani Firauna aliacha kumchinja Musa kwa sauti ya nani? Ya mkewe, eh? Qurratu aini li wala la taktuluhu asa yanfana au natakhidhahu walada. Oh, kweli what next? Sasa atanyonya vipi huyu? Talipa mimi. Kwisha. Wana nguvu hawa jamaa, hawaijui tu nguvu yao iko wapi. Tumelana. Amwambia jirani tu hapa, hirizi moja tu kishakuwa milioni Yesu. Hapa hapa kwa nyuma hapa. Huyu bwana akaingia, alipokwenda amwambia tena, na hujiita mashehe pia, eh? Kila mganga mpigaji ramli huitwa shehe, sijui nani aliwapa jina hili. Amwambia shehe, wallahi hali ngumu, ninavyokuambia mfukoni kwangu mna shilingi 2,000 tu. Sasa na nasikia wewe bwana una hirizi kali kali. Amwambia lakini hirizi yangu ni 2,000, ndio hiyo hiyo. Kwa hivyo ina maana kwanza na ile mbili naye afanye nini? Hirizi yangu haitoki paka kwa elfu. Sasa mwambie mwenyewe ana mbili, hiyo hiyo mbili. Sasa niitoe hii. Ndivyo ninavyofanya na hizi kazi mpaka uiweke pale, kisha niifanyie kazi ile 2,000 ndio sasa alafu itoe milioni 2. Jamaa kaitoa 2,000. Kaandikiwa hirizi ambayo wewe tembea nayo hii. Nenda kwa tajiri yoyote, muelezee wataka mkopo, pesa yoyote atakupa, nenda. Jamaa alizunguka mchana mzima na jua hili. Kila anayemwambia ambia hali ngumu, chumi mbaya, sijui nini nini, mpaka jioni akarudi. Mke wake amwambia vipi? Amwambia hakuna vipi, na ile mbili pia imeenda. Vipi nini? Si ulitaka wewe? Imelala kwetu ile. Sasa tufanyeje sasa? Ambia sijui, niambie wewe. Mwanamke akamwambia ninao hila, ngojea chukua ya pili. Ehe. Akamwambia huyu mganga si alikupa hirizi akamwambia unayekwenda kumuomba atakupa hela, eh? Kwa hivyo yeye ajua una hirizi, si ndio? Kamwombe yeye. Manake hao matajiri hawajui kama wewe una nini hirizi, ndio asikupe, lakini yeye ajua, ukimwelezea tu yeye atakupa, manake ajua nikupa hirizi yake. Akasema sawa sawa, nimepata mke. Akarudi bisha, ehe, wasemaje, mambo mazuri, umeniletea mgao wangu? Kaambia wachacha mgao, sijapata kitu shekhe, naomba watoto walie kule nyumbani, niangalie hata kama ni 2,000. Iko wapi? Nishaitumia kitambo. She, hata wewe unaijua kwamba umenipa hirizi ya kuombea hela pia hunipi. Sasa kama wewe hunipi, nani mwingine atanipa? Nipe 2,000 yangu. Ngumi sasa. Leta. Manake wewe unaijua kwamba nimempa hirizi huyu aombe pesa apewe, wewe hunipi.
Sasa asiyejua nina hirizi atanipa nini? Hakuna mawili, nipe hela yangu ama hapa twamalizana. Amini yanayokufika ni kwa hikma ya nani? Allah anajua kwa nini amekuletea hili. Huenda kukawa kuna kheri nyingi kwa lile alilokuletea Allah tabarak. Fanya subra na jidhalilishe kwa Allah, kithirisha istighfar, kithirisha istighfar, leta istighfari kwa wingi. Labda Allah kwa mapenzi yake kwako hajakusikia sauti yako ukimlilia, mlilie Allah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Leta istighfari kwa wingi. Istighfar ni chombo, ni funguo ya kufungua neema zote. Nisema jana, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. Istighfari inaenea kwenye neema zote. Hasan al-Basri yuaja mtu amwelezea, nimeoa miaka 10 sijapata mtoto, amwambia leta istighfari kwa wingi, aondoka. Yuaja mwingine, shekhe, mimea kule kwetu imekauka, hakuna mvua siku nyingi, wanyama, amwambia leta istighfari kwa wingi. Yuaja mwingine, naumwa sijui miaka mingapi ugonjwa huu, nimemaliza madaktari, leta istighfari kwa wingi. Wanafunzi wakamwambia Sheikhana, ya Aba Said, mbona dawa moja kwa magonjwa yote, kila anayekuja na tatizo istighfari? Akamwambia, alam tasma'u qawla Allahi ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Leta istighfari kwa wingi. Kiasi unapoleta istighfar ndio Allah tabarak wa taala anakufungulia mambo yake, lakini usiende ukatoka ukapelekea watu yale ambao sio ya kwao. Lingine katika mambo ambayo yanatusaidia katika kupambana na hali hizi ngumu, husnu dhanni bi rabbik, ni kule kuwa na dhana njema na nani? Allah. Katika maisha yako mdhanie Allah mazuri, usimdhanie Allah dhanna su. Kuwa na dhana njema na Mola wako wakati wote unapoomba, amini kwamba ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah mkiwa mnayakini kwamba Allah atafanya nini? Atawajibu. Mara nyingi matatizo yamekuwa mengi kwetu kwa sababu dua ni ya kubahatisha, na ushahidi kwamba dua ya kubahatisha ni mwisho. Mtu aweza kukwambia, shekhe bwana, nataka pigie dua bwana, maanake tumemaliza hospitali zote. Kwa hivyo ina maana amemaliza mambo yote huko hayakuwa, ndio sasa angalau jambo unaloliweka mwisho ni kwamba halina uzito, au sio? Sasa sisi tunaiweka dua ni kitu yani cha mwisho, yani nguvu yake ni ya chini. Kwanza utapambana, upambane, upambane, kumbe ilikuwa mapambano yako yaende sambamba na dua. Taakhudhu bil asbab wa tatawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Huku unafanya sababu na huku unamtegemea nani? Allah, kwa kumuomba Allah tabarak wa taala. Lakini tunakaa mpaka unafika wakati ushakata tamaa, ndio sasa hapo sema lete dua. Yani dua kwetu ni kama ambulance, haitumiwi dua, ambulance haitumiki mpaka mgonjwa yuko hoi mahtuti, si ndio? Lete ambulance, kazimia huyu. Sasa ndio dua zako mwisho, na dua zenyewe pengine zikipigwa za kimakosa makosa na ushirikina ndani na nini na nini haziwezi. Ni tuwe na yakini katika kumwomba Allah tabarak wa taala kwamba Allah asema amman yujibul mutarra wa yakshifu asu, nani mwingine anaitikia maombi ya mwenye shida na anaondosha mabaya kwa watu? Hakuna isipokuwa nani?
Allah. Kwa hivyo kuanzia mwanzo wako, dua ndiyo kitu kimuhimu katika maisha. Wewe katika sala yako wamwambie Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka. Kwa hivyo lazima maisha yako yaende sambamba na dua, na ndio utakuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katufundisha katika adhkari dua nyingi, katufundisha dua. Kila munasaba una maneno ya kuzungumza na Allah. Ukivaa nguo, ukijiangalia kwenye kioo, ukitoka, ukiingia kwa kitanda chako, ukifanyaje, hata pale unapopanda mzuka pia kitandani kuna dua yake, si ndio? Kuna mzuka wa kitanda, sio? Ana dua yake pia pale inapigwa. Usijivurumize tu tazali toto ujute. Tumeelewana? Dua, kuwa na dhana njema na Allah tabaraka wa taala, uamini kwamba yeye ndiye mwenye wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli yusibu bihi man yasha. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuondosha lile dhara lilokufika, ndiye mwenye kukuletea kheri, na anachotaka kikufikie hakiwezi kukukosa. Kwa hivyo kuwa na dhana mzuri na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dhana njema, Allah fi dhanni abdihi, Allah yuko kwenye dhana yako wewe. Vile unavyomdhania Allah ndivyo Allah anavyokufanyia. Hii vile vile ukiwa na hali hii utakuta matatizo kwako ni mepesi. Lakini lingine, la tufakkir fi kayfiyati alfaraj fa inna Allah idha arada shay'an hayya lahu asbaba bishiklin la yakhturu ala bal. Usije ukampangia mahisabu Allah, hivi tatizo hili laweza ondoka, hivi laweza. Hakuna maswali hayo. Wewe amini kwamba Allah ndiye mwenye kuleta faraji, lakini usifikirie itakuja vipi. Allah akitaka jambo lake linakuja kinyume na maumbile na sunna ilivyo. Jamani, Isa alizaliwa na nani? Isa amezaliwa na nani alayhi salam? Na Maryam. Maryam alikuwa nani? Alikuwa nani? Na jamani, twasomaje sisi? Ndio nikasema jana, lazima hii elimu tusumbue ya ubongo. Maryam alikuwa bikra, au sio? Au sio? Bikra iwazaa. Na iwazaa bikra, hajaolewa, atapata mtoto kimaumbile azaa. Lakini Maryam akaleta nini? Akapata mtoto, akaja na mtoto. Ni kwamba Allah akitaka kufanya kitu anakifanya, wala usiulize kitafanyika vipi. Mimi na wewe ndio tuplani namna ya kufanya. Nilisema jana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na safari mbili. Moja ilikuwa yake ya kumwabudu Allah, ikawa lazima iwe na mpango namna ya kusafiri. Lakini moja ilikuwa ni ya Allah kumfanyia mtume wake, haikuwa na mipango, ilikuja kimiujiza miujiza. Safari ya mwezi akaenda kwa usiku, kwa baadhi ya usiku akafanya mambo mengi ndani ya usiku mmoja, na alfajiri yuko Maka vile vile. Ni kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala fa'alun lima yurid, analolitaka anafanya. Sasa ukiwa na imani hii, hakuna jambo litakufanya wewe upate depression, uingie katika msongo wa mawazo, uingie katika kufadhaika. Hakuna, kwa sababu unaamini kwamba Allah akitaka hili, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ni umbile la moto, annas tahriq, moto unaunguza, au sio? Lakini Ibrahim alikuwa salama wapi? Ndani ya nini? Ya moto, hakuungua.
Na kawaida moto, kinachoingizwa kwenye moto kinafanya nini? Kinaungua. Lakini Ibrahim hakuungua ndani ya moto. Mlima wa juu maji hayafikii, lakini je, mtoto wa Nuhu alisalimika na mlima? Hakusalimika. Mlima haukumsaidia kwa sababu ni mpango wa Allah, ataka nimfike hilo. Samaki kawaida, papa lile baharini likiamua kukumeza linatafuna, au sio? Au sio? Litaanza kutafuna, si ndio? Piga mguu huo umeenda, Piga. Lakini Nabii Allah Yunus alimezwa na samaki bila kufanya nini? Mzima. Ni mpango wa Allah tabaraka wa taala, unakwenda kinyume na maumbile tuliyoyajua. Kwa hivyo ni kuamini kwamba kila kitu anachotaka Allah tabaraka wa taala kinakuwa, wala hakuna muhali kwa kuuliza itakuwa vipi. Ukiwa na imani hii hutoumia kichwa sana, unajua kwamba mtendaji ni Allah tabarak wa taala na anafanya vile anavyotaka. Lakini ni katika jambo lingine, msingi mwingine wa kutusaidia sisi kuweza kuvuka matatizo, kule kuamini anna ikhtiyara Allahi laka khairun min ikhtiyarika li nafsik, chaguo la Allah kwako ni bora kuliko chaguo lako wewe. Uwe na imani kwamba hili alilonichagulia Allah kwangu ni bora kuliko ninachotaka mimi. Huenda ukataka wewe kitu kwako kisiwe ni kheri, huenda ukachukia wewe kitu kwako kikawa nini? Kheri, kama anavyosema fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wewe waweza kupenda kutaka jambo. Nakumbuka kuna ndege moja ilianguka kule Saudi Arabia zamani katika 1990s, miaka 90. Bwana mmoja alichelewa mpaka akagombana na wale askari, muda wa ndege umeisha, imefungwa mlango, ana lazima ajisikia ataka kutumia nguvu, akapambana. Wale askari mwambia masaa ya ndege kuondoka imefika, umechelewa, huingii. Mwisho wa kufika ni muda fulani, wewe umechelewa kufika. Yule bwana hasira zake mwisho alikwenda kukaa kwenye mkahawa, amekasirika, manake mipango yake imeharibika, atakikana sehemu fulani saa fulani, na hii ndege nimeikosa, kufikia ndege nyingine itakuwa ile deti ishaharibika. Akakaa kwenye mkahawa, kaagiza chai yake pale na mahasira, fikiria nini nini. Mara sikia tangazo, ile ndege iliondoka kwa muda wa dakika 10 imefanya nini? Imeanguka. Tumeelewa? Huyu bwana alitaka kupigana na askari ili kwa ajili ya nini? Lazima asafiri na ile, lakini mpango wa Allah amemchelewesha ili asiipate nini? Ile ndege, asiwe katika idadi ya wenye kufa na ile ndege. Sasa bidii zake zote akamaliza, umaarufu wake wote pale airport, kujionyesha yeye ajulikana ni nani ni nani, aambiwa time imeisha, imeisha. Akaenda kukaa sasa kupambana na hasira zake, manake nikiingia nyumbani na hasira hizi watoto leo watalia sana, manake nitawamalizia wao. Sasa akabaki kwenye mgahawa yule, apambana na hasira. Mara apata tangazo kwamba ndege baada ya dakika 15 imefanya nini? Imeanguka na watu wote wamefanya nini? Hebu niambie, huyu hasira zitaendelea, zitakatika? Na zimeisha. Kwa nini? Kwa sababu ya mpango wa nani? Wa Allah ni bora kuliko mipango yako. Hivi ndivyo anavyotakikana mume. Na ukisha kuishi na imani hii, wallahi hutatiziki.
Hakuna litakalokuumiza. Subhanallah, leo kuna watu hawawezi kusimama usiku kwa sababu ya kuchoka kwa akili zao. Anabeba mambo, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, mpaka akilala, mpaka anapopata usingizi ni alfajiri ndio hiyo imeingia. Kuna mtu ameshindwa kusoma kwa ajili ya kufikiria. Kijana mmoja nimempata kwenye kituo cha elimu, mwalimu wake aniambia, Shekhe, tungependa utusaidie, kuna kesi moja. Huyu kijana hapa ilikuwa mara zote yeye ndiye wa kwanza, lakini sasa yuko mwaka wa mwisho na mitihani yote hii ya ndani tunaoifanya yuaja ni wa mwisho. Twashangaa, ilikuwa ndiye twamtarajia atainua jina la shule, lakini ameiangusha sahihi. Hatujui mtihani ukija mwisho wa mwaka huyu atakuwaje, manake amerudi sufuri. Baada ya muhadhara niliyofanya wa walimu, nikamwita yule kijana, nikatoka naye, nikaomba, ni shule ya boarding, lakini nikaomba naenda na yeye nitarudi na yeye. Tukatoka na driver, tukaenda sehemu fulani kwenye mgahawa, tukaagiza chakula kizuri, tukala. Yani nikamwonyesha urafiki na nini mpaka akafunguka. Haya, niambie. Nikamwona huyu sasa inbox, eh? Huyu yuko tayari, ashaiva huyu. Nikamwambia bosi, hebu nieleze matatizo yako, kuna tatizo gani? Manake mimi naona kuna jambo nje linakusumbua hapa ndani shule, hebu nieleze. Wallahi kijana alifunguka akasema, mimi bana, babangu amekosana na mamangu, amemwacha mamangu, alafu baba bwana ameenda kuoa kwengine, alafu na dada zangu watatu. Sasa baba hawashughulikii, anawadhalilisha, maisha ya mama na dada zangu magumu, sijui nini nini. Nikamwambia sasa wewe utaweza kuwalisha vitabu? Manake wewe huna hela, vitabu vingi tu. Sasa hawa watakula vitabu, huyo mamako na dadako. Ah, shekhe vipi, sijakuelewa. Wewe haya matatizo sasa unaweza kusimama nayo kwa umri huo? Waweza kusimamia kuondosha matatizo ya kwenu kwa umri huo? Sasa ukifeli wale watatu na wewe ukifeli ukirudi nyumbani, matatizo yatakuwa ya watu wangapi sasa? Tumeelewana? Inasema kaida, manistajala ala shay'in qabla awani uqiba bilhirman. Wakati wote vijana, mwenye kulitanguliza kufanya haraka kulifikia jambo kabla muda wake, huyu hulikosa lile na lile analolifanya. Ukikimbia, sijui mmeeleweka? Wewe ukaharakisha, ima kwa umri wako bado ukataka kufanya jambo la umri wa mtu mzima, basi lile lako litakosekana na kule pia hutofanya nini? Hutofika. Tumeelewana? Namwambia sasa hivi ina maana wewe ukifeli shule ndio utakwenda kumsaidia mamako na dadako watatu, ama utakwenda kumzidishia mamako uzito wa nne? Sasa nitaongeza uzito, nitaongeza shida. Aha. Basi mwanangu, Arabu asema almusibatu la tati furada, msiba hushika wenzake mikono, msiba hauji peke yake. Jamaa ufiliwa, alafu watu wakataka na pilau. Sasa huyu yeye amekosa mtu, alafu na jamaa atakupiga pilau hapo hapo. Msiba washika wenzake mikono. Tumeelewana? Sasa wewe unaenda kuzidisha msiba kwa umri ulionao wewe, kinachokuuma ni nini? Asema ni familia yangu hii inateseka. Sasa wewe unaweza kuisaidia vipi hii familia? Kwa kufikiria kwamba familia yangu ina shida, familia yangu ina shida, ndio itatoka kwenye shida? Familia itabaki kwenye shida na wewe pia utabaki kwenye nini? Kwa hivyo kwa umri ulionayo kuitatua shida ile ni usome vizuri, ukamilishe masomo yako, ufike wakati sasa unaweza kupata kazi, ukafanya kazi zako, ukaisaidia nini Familia yako. Lakini umri huo wa kusoma, ukienda nyumbani uenda kuongeza nini? Matatizo. Tuacheni haraka katika mambo. Hadithi kwenye Sahihi Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, innal mumbata la, inasemaje hadithi? Innal mumbata la ardan qata'a wala dhahran abqa. Mwenye kuharakisha chombo kiende spidi, gari mwendo wa spidi 100, wewe atakuipeleka 200, wasema namaliza sahani mimi, utamalizika na wewe, si sahani peke yako. Tumeelewana? Asema sahani ile naipiga mpaka mwisho, Lakini baada ya nusu saa si sahani itakuwa nyeupe, hata mwili wako utaishi bila roho. Tumeelewana? Innal mumbata, yule mwenye kuharakisha chombo kiende spidi, la ardhan qata, anapotaka kufika hatofika, wala dhahran abka, na kile chombo atakifanya nini? Atakiua. Gari lile litakwenda kugonga, uambie right off, limeisha. Wacha mwenyewe. Ukiliona hilo gari, subhanallah. Lakini nini lilofanya gari liishe? Haraka sana. Nenda na ulimwengu huu polepole. Tumeelewana? Wallahi, katika mambo yanayonifurahisha ulimwenguni, huyu kijana sahihi ana degree holder, ni degree holder, ana degree yake. Alirudi akabadilika, totally change, akarudi akawa msomi vile vile, namba yake ya kwanza vile vile, amemaliza form 6, ameenda university, alhamdulillah. Sasa hali yake furaha, lakini angebaki na iktiab na huzuni ile na kufadhaika kule, ingekuwa na yeye pia ameunga chama cha kufanya nini? Cha mateso katika jamii. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni lazima katika maisha yetu tunaoishi tuamini alilokuchagulia Allah ni bora kuliko unachokichagua wewe, kwa sababu wewe ni nje tu, lakini hujui siri ya mambo. Huenda huko ndani kuna hatari zaidi. Kwa hivyo shukuru kwa lile alilokuchagulia Allah na uamini chaguo la Allah kwako ni bora kuliko chaguo lako wewe mwenyewe. Katika suluhisho lingine lenye kusaidia kupunguza dhiki ya matatizo ni kuamini kulla mashtaddatil mihna qaruba alfaraj. Amini kila matatizo yakiwa makali zaidi, basi faraja iko karibu zaidi. Waswahili wasema kilio kikizidi jua maiti wafanya nini? Waswahili hao wasema unaposikia kwenye nyumba kuliofiliwa watu wangojea time ya kwenda kuzika. Unaposikia watu walia sana, jua lile jeneza ndio lafanyaje hapo, ndio latoka hilo, mambo ndio yameisha hayo. Tumeelewana? Kwa hivyo kila unapoona tatizo limekuwa gumu zaidi, jua na faraji iko karibu zaidi. Fanya subra. Inna ma'al usri yusra. Jua hapa ndiyo kuna wepesi, kwa sababu mara zote yani inakuja furaha baada ya mtihani. Imamu Shafi aliulizwa, lipi bora mwanadamu apewe? Apewe mtihani ama apewe neema? Kipi bora? Akasema hakuna neema ila kwanza inatanguliwa na nini? Na mtihani. Neema yoyote. Hivi wewe waweza kupata shahada ya thanawi bila kusoma? Na yawezekana? Haiwezekani. Lakini pale kupambana na mandondo, unajua mandondo? Maharagwe yale, Moja moja lile, kama macho, Tumeelewa? Kiasi unapopambana, mwisho siku utakuja wapewa shahada yako, unaibusu kabisa, na shida zote utazisahau kwa ile shahada, au sio? Kwa hivyo amini kwamba kila mambo yakiwa magumu na shahada yake inakuwa kubwa zaidi.
Masomo ya ibtidai hayawezi kuwa kama ya mutawasit, au si? Na mutawasit hayawezi kuwa kama thanawi, na ya thanawi hayawezi kuwa kama jamia, kwa sababu kila somo kila ukisonga shahada kubwa, ina maana na masomo yake yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hivyo usirudi nyuma, usibabaike, usihuzunike kwamba mambo yamezidi kukaza. Ujue kiasi yalivyokazika ndivyo yatakavyofunguka. Kabla ya mwisho, la tisa katika mambo yenye kusaidia kwenye matatizo mwanadamu ulimwenguni, husnul khuluq, tabia njema. Tabia njema ni chombo kikubwa na ni msaada mkubwa katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwenye tabia njema kila mmoja huwa karibu naye, na anapokuwa karibu na watu ataupata msaada wa watu. Ukikosa tabia njema, hata uwe na shahada gani, wewe ni mtu una shahada kubwa, lakini wajulikana tabia yako huna subra, nani atakuandika kazi? Na huyu jamaa juzi alimpiga yule mudiri kule Makonde bwana. Piga mpaka mudiri huyo. Huyu bwana kazi yake hasikizani na walimu, kidogo tu ashati. Utakuwa na shahada zako wazungu. Mimi ni msomi, msomi wewe, lakini usomi haukusaidii kitu. Tabia njema ni kitu muhimu sana, na ndio utakuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakiangazia kwa mbinu tofauti tofauti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, inna ahsana nnasi islaman ahsanuhum khuluqa, watu wenye Uislamu mzuri ni wale wenye tabia njema. Kiasi ulivyo na tabia njema ndivyo utakavyokuwa Muislamu mzuri. Bali wa inna akmala nnasi imanan ahsanuhum khuluqa, katika watu walokamilikiwa na imani kamili ni yule atakayekuwa na tabia njema zaidi. Wa inna min ahabbi ibadillahi ila Allahi ahsanuhum khuluqa, yule ambaye atakuwa mpenzi zaidi katika waja wa Allah ni yule atakayekuwa na tabia njema zaidi. Wa inna min aqrabil mu'minina majlisan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na atakayekuwa karibu janna na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ahsanuhum khuluqa, ni yule atakayekuwa na tabia njema zaidi. Wa inna khaira ma utiya al-insan al-khuluqul hasan, na katika vitu alivyopewa mwanadamu bora zaidi ni mwanadamu kupewa tabia njema. Na ndio utakuta Allah katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilele cha sifa alimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ni kwamba tabia ndiyo inaumweka pahali bora mwanadamu, bali kwa tabia njema, wal khuluqul hasan yudhibu al khataya, tabia njema inafuta makosa ya mtu. Kama vile nguo yako unapoiosha inaondoka kwa maji lile doa, hivi hivi ndivyo tabia njema inavyokusaidia katika maisha yako. Tabia njema hii ukiwa nayo basi ni sababu ya matatizo yako mengi, kwa sababu utakuwa na watu wengi karibu. Lakini ukikosa tabia njema ukawa na tabia mbaya, hakuna usaidizi. Mfano, bwana mmoja alikuwa na tabia ya suu dhanna, dhana mbaya kwa wenzake. Siku moja mamake akaumwa sana. Alipompeleka hospitali akaandikiwa dawa na akawa hana hela ya kununua ile dawa. Akampigia rafiki yake simu, akamwambia, ndugu yangu, mamangu yuaumwa sana na ameandikiwa dawa na daktari, mimi sina hela, naomba unisaidie katika jambo hili, tumnusuru mama yetu. Basi akakata simu, yule akamwambia inshallah. Akatulia. Baada ya muda akimpigia yule kimya, matusi hospitali mzima, mshenzi huyu, namwambia mamangu ananizimia na simu, Dawa hajaninunulia na kuniambia pia sikuweza kununua, azima na simu. Huyu urafiki wetu tumetoka sijui nini, huyu alikuwa akija kula kwetu, huyu nini nini, maneno machafu. Akamchukua mama akaenda akamregesha nyumbani, akatoka kwenda kwenye mihangaiko kutafuta hela. Yule mwenzake alipoona kwamba amechelewa, akaenda hospitali, akaenda akauza simu. Kumbe kule kumkosa kwenye simu yule hana hela, lakini kutaka kumsaidia ndugu yake, rafiki yake, akaenda akaiuza ile simu. Baada ya kuuza akaja hospitali, akija hawapo, ashakwenda nyumbani. Akakimbia nyumbani. Alipokwenda akauliza ile dawa, akapewa ile nini prescription ya ile dawa, akaenda akamnunulia mamake dawa, akaileta, akamwambia nisalimie rafiki yangu, najua atakuwa amekasirika na mimi, pengine mimi aliponiambia sina shilingi kwa mfuko, lakini nikaamua niuze simu yangu ili tumnusuru mama yetu. Kwa hivyo naomba udhuru kuwa nimechelewa. Alipokuja nyumbani, dadake amwambia, vipi mama, hali yako? Akamwambia uko vizuri, hata ile dawa rafiki yako ameleta. Yule mshenzi ameleta? Akamwambia yeye ameleta, naomba msamaha, wajua ulipomwambia alikuwa hana hela, akauza simu yake, ndio nikimpigia simpati. Mshenzi nani sasa? Nani mshenzi sasa? Ndio nampigia sana bwana. Sasa bwana, si angeniambia kwanza nauza simu. Mtu yuko kwenye kuokoa maisha ya mtu. Jamani, huyu kwa aibu hizi alizozisema, wale walomsikia marafiki wale kweli watakuwa karibu naye tena mtu huyu? Na kitu kitakaomfanya awe mbali, akose misaada ya wenzake, amekosa tabia njema. Tujitahidi kwa tabia njema. Tabia njema inakuweka karibu kwa watu kama inavyokuweka karibu siku ya Kiyama peponi na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. La mwisho ni kumwomba Allah tabaraka wa taala. Tusichoke kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa yote yanayotufika. Tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa neema zinazotujia, basi tumuombe Allah neema zile zidumu kwetu. Allah atupe msaada wa kuziendeleza ile neema. Na ndiyo dhikri moja baada ya swala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Unamwomba Allah tabarak wa taala akupe msaada wake wakati wote, umshukuru Allah, lakini na umuombe Allah akulindie neema alizokupa zisiondoke. Umuombe Allah, a'udhu bika min zawali ni'mati, na kuomba Allah anajilinda kwako ili hizi neema ulizonipa zisiniondokee. Kithirisha dua katika maisha yako, kwa sababu adduau ibada. Dua ndiyo ibada kubwa katika dua, katika ibada ni ibada ya kumwomba Allah tabarak wa taala, na Allah yuwafurahi pale unapomuomba yeye. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.